Nafasi ya kupiga story na DC Mwijaku, lakini pia yuko na Mwijaku wa Kenya ama tunamuita Kasi. Tuko naye hapa. Hii ni kwa mara ya kwanza wamekutana. Ukumbuke bwana, kipindi Mwijaku wa Kenya yuko Kenya kulikuwa kuna kaugomvi fulani hivi kanatokeana between hawa watu wawili, lakini leo tumemuona hapa DC. Tukuzungumze na wewe kwanza, alafu tutakuja kuzungumza na Kasi.
Yes.
Imekuwaje?
Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nakifanya mimi napenda ni kuza East Africa vipaji. Na Casypool ni miongoni mwa kijana ambaye amekili, kama umesikiza kipindi cha jirani leo anasema kuwa he learned a lot from me. Amejifunza vitu vingi kwangu mpaka leo amekuwa influencer kule. Na mimi kila siku nawaambiaga sifundishi tu wa Tanzania. Mimi nimeibua hii ili wazo la kuwa msemaji, ili wazo la kuwa chawa nililileta kusaidia vijana ambao waliona kama hii game sio nzuri. Nikawakusanya, nikawapa njia. Kila mtu sasa hivi muona kuna chawa, kuna chawa, kuna chawa, lakini wakikaa hawasemi. Na ndio maana sasa hivi nimeanza kublock watu ambao naona nawapa njia, nawapa maisha, alafu mnaleta upumbavu, nawapiga block na watoa kwenye laini zangu. Kwa nini? Kwa sababu nataka mtu ambaye anakubali. Huyu sasa hivi naomba niwaambie, East Africa anakwenda kuwa mkubwa, na amekuja Tanzania Jumamosi au Jumapili atapata endorsement kubwa sana.
Inshallah.
Kaeni tutawaita waandishi wa habari mje muone endorsement ya kampuni gani.
Inshallah.
Lakini zuri zaidi, huyu ana support harakati za serikali zozote zinazofanya kwao na hapa. Kwa hiyo hapa nitampa mradi mkubwa sana wa SGR.
Wow.
Ule mradi wa SGR namkabidhi kwa sababu tunayo TCB, Tanzania Commercial Bank. Wao wana mawakala nchi nzima, wanawasaidia Watanzania kuweza kukata tiketi kwa urahisi. Sasa mimi nitakusimika mzizi kuwa ambassador wa SGR, lakini kupitia TCB, kwa sababu nataka nikupitishe kwa mawakala zaidi ya 50 Tanzania, uone namna gani urahisi wa kukata tiketi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kusimika huo.
Asante Mwijaku. Sehemu nyingine.
Huyu amekili, niko Marekani, ananiambia my brother I want to come. Kaambia you warmly welcome, njoo nyumbani. Niko Springfield. Akanambia bwana, niko nakata tiketi, niko New York, nimekwenda kuangalia sehemu ambayo P Diddy amekamatwa, naenda kuangalia ile jengo ambalo ni hoteli yake. Ananiambia bwana, ndio niko nakuja. Nikaambia njoo, kila kitu nimeweka sawa. Na ametua jana usiku, nilitakiwa kuja kumpokea lakini nilikuwa mbali kidogo nikachelewa, lakini yuko hapa kwa sababu tu anaunganisha East Africa na anapenda mambo yanafanywa huku kwetu. Ye ni nani asisupport vitu vinavyofanywa huku? Kwa hiyo anasema you guys, you are a leader, you are leading this game. Kwa hiyo lazima aje kujifunza. Sasa hivi anapata riski. Huyu ni miongoni mwa influencer chawa ambaye amesafiri nchi nyingi kwao. Kaivuruga Europe. Kila mtu alikuwa anaona. Ni kwa sababu alifuata njia zangu. Na mimi ukifuata njia zangu lazima uende Europe. Kuna watu wako hapa hawanisikilizi ujuaji, wanaishia Asia, wanaishia Afrika. Lakini huyu anakili, anasema ameenda Europe.
Nakubali mwanangu.
Amekaribishwa mpaka university za Europe.
Yes.
Kwa sababu anakiri mimi nimejifunza kupitia Mwijaku. Ukijifunza, ukikubali umejifunza kupitia mimi, lazima uende Europe. Huyu visa akifika tu pale anampa. Akifika tu pale anampa. Ndio maana anatanuka, amezidi kuwa mkubwa. Nakwambieni 6 months to come. 6 months to come. Huyu Casypool mnayemuona leo atakuwa ni something else. Kwanza nakutabiria wewe utakuja kuwa kiongozi mkubwa wa serikali Kenya.
Nashukuru inshallah.
Naomba usihakikisha muunganiko wa East Africa unakuwa strong.
Nice.
Hilo la kwanza. La pili, wewe sasa hivi ni wanasema ni role model wa vijana wengi, kwa sababu umewaonyesha kuwa binadamu wanatakiwa kuwa na hofu ya Mungu.
Yes.
Sisemi dini aliyokuwepo ni mbaya, hapana. Ameonyesha anafuatilia vitu vya Mungu. Ameslimu, amekuwa Muislamu. Maana yake ndani yake kuna hofu ya Mungu. Mtu yote ukiwa na hofu ya Mungu utafanikiwa.
Kabisa.
Na atakwenda Mbeya, atarudi, nitampeleka kumuonyesha nyumba yangu nilivyojenga, nitamuita engineer wangu, nitampa ramani, naye kwao aende akajenge. Ndio atakuwa chawa wa kwanza Kenya kujenga huyu hapa Casypool.
Inshallah.
Yakubu, anaitwa Yakubu.
Maalim Weli.
Yeah, Maalim Yakubu. Huyu hapa Casypool. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niliposema nakuza vipaji na maanisha hakuna chawa yoyote asiyofuata njia zangu na akafanikiwa. Usipofuata njia zangu hufanikiwi. Mmemwona huyu sasa hivi nani huyu muuza magari anaitwa nani huyu? Kutwa kucha kaona upepo sasa hivi, kutwa kucha kauli zake moja mbili Mwijaku, moja mbili Mwijaku. Lakini naelewa anatafuta ugali asipotee. Kwa sababu bila mimi you are nothing. Off you go, unapotea.
Kabisa.
Kwa kuna muda anasema ndugu yangu anatafuta ugali na mimi namboost kidogo. Atafuta ugali na mimi namboost kidogo. Aende apate aokote, anasema Mwijaku nisaidie nifike followers milioni 1, nikishatoka hapa nipate hata nchi moja ya Asia. Nikaambia nitakupeleka Asia, nitakupeleka pia lakini na Europe, afu nitakupeleka na America.
Na nitaenda mpaka mwezi wa 9. Yule kijana muzauza magari sio na nywele mchafu, nitampeleka Marekani, lakini nitampa ofa ya kumpeleka Paris. Kwa sababu tu anaonyesha kabisa bwana Mwijaku wewe ndio kila kitu. Huyu leo nimemwita hapa kwa sababu najua ni taa. Kenya wanamwangalia. Na nilimuuliza kwa nini mtu alikuita Mwijaku ulimpiga? Alijibu. Sasa bwana, mara ile ni mpango tu, nipanga. Akaniomba radhi, nikamwambia naam. You deserve the best. Upo kwenye mikono salama. Mimi ni role model wa hii game East Africa. Najua what to do, najua kitu gani usifanye. Mimi nikikupunguza you are nothing, uendi. Yaani nikisema nikupunguza utaishia Mburahati Mwenge, Mburahati Mwenge, Mburahati Mwenge, Mburahati Mwenge. Utaitwa tu mkoani, usika kaitwa Shinyanga, kuna mtu kaitwa Kahama, sijui kaitwa Simiyu, ndio mikoa utakayopiga. Mimi sasa hivi ni international.
National.
Naenda hivi. Nimemaliza dunia. Dunia kuna bara la Afrika, kuna Asia, kuna Europe, kuna America. Kuna bara lingine? Labda mnisaidie kama lipo.
Lipo, lakini hawaishi watu. Tutakuwa naishi majini. By the way, By the way tukazie hapo hapo.
Nitakwenda napo.
Mwamba amekuja amesema amepata madili mengi kupitia jina lako.
Ndio.
Na anakushukuru sana kwa kupata madili kupitia jina lako. Tunafahamu ukubwa wako. Kuna baadhi ya watu wakichafua brand yako hapa kibongo bongo huwa wanapata adhabu. Yaani huwa uongei, una timu yako ya wanasheria. Kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kumbless Mwamba atumie jina lako kwa vyovyote vile apate riski?
Kwa sababu mimi nilichobarikiwa kipaji ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Mungu alinipa mawazo. Ninaposema hadha min fadhli rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Mungu alinifungulia. Alisema bwana, kutumia koo lako utapata maokoto. Kutumia koo lako utapata maokoto. Napata maokoto. Sasa kwa nini kama mtu naye anataka kupitia njia yangu nisimbariki? Nikambariki, nikasema no, lazima nikubariki uende. Na leo nitamshika kichwa nampa baraka zote.
Shukuru.
Mungu aendelee kukupa riziki, kwa sababu unapata riziki wewe unawasaidia ndugu zako, jamaa, una familia, una watoto, wanakula, wanafanya nini. Wale wakishukuru mimi napata. Moja kati ya kitu ambacho watu hawajui mimi nawapiga bao ni kushukuru kwa kila kidogo kikubwa ninachokipata. Alafu share with your relative. Ukipata mkate wako, kata mkate mmoja mpe huyu, mkate mmoja mpe yule. Akila akienda chooni, kanyamba msuzi karudi kasema alhamdulillah nimekula mkate wa Mwijaku. Mungu anafungua maradufu. Mimi kuna watu wanasema Mwijaku unaroga. No, nimetoka Marekani straight away, zawadi nimepeleka kwa wazazi wangu. Unafikiri mimi am stupid?
Lakini hapo hapo Mwijaku, naamini kwenye risk ndo kuna na changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Na naamini hata sasa hivi anakutana na vitu vingi hapo, changamoto wasanii wa Kenya sasa wengine wamekuwa mpaka wakimshambulia kutokana na namna ya kuzungumza ukweli.
Risk, yeah.
Na wewe kwenye Tanzania pia unakutana na hicho kitu.
Sana.
Kwa mfano kama juzi ulivyowaambia ukweli Diamond na Vunja Bei, watu walikuwa attack, uliona pia na nini. Umejaribu kuzungumza naye kumwelekeza una overcome vipi hivi vitu?
Na, of course kitu kimoja nimemwambia ambao na asubuhi narudia tena, naambia hapa nikiwa live tupo kwenye hizo online. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho, kuwa na consistency. Amini kuwa chochote unachoongea Mungu amekufanya uongee. Kama Mungu angetaka usingeamka ukaongea kinywa kawa wazi. Kwa kuna muda unaweza kuongea watu wakachukia. Mimi niliongea ukweli. Mwambido alisimama alisema mimi nitakuwa tajiri duniani. Lakini kila kitu, ndio maana sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anasema fantashiru fil ardhi. Anakwambia baada ya kuhudhuria swalati, baada ya kufanya ibada, kuhudhuria ibada, fantashiru fil ardhi wa idha nudiyat salatul juma. Baada ya kumaliza, ilitolea mfano kwa swala ya Ijumaa, lakini baada ya kumaliza ibada nenda fantashiru fil ardhi, nenda kwenye ardhi katafute riziki. Sasa najiuliza, mtu ambaye anasema mimi nataka kuwa bilionea namba 1 duniani, nikawavuta mabilionea wengine, nikamwangalia Elon Musk, nikamwangalia Clinton, nikamwangalia Mark, nikamwangalia nani mwingine Dangote, nikawavuta, nikaangalia lifestyle yao na how they behave, nikaona vitu quite different. Huwezi kuwa bilionea namba 1 unazunguka na watu ambao yes boss, yes boss, huwezi. Yaani unazunguka na watu yes boss. Mimi I'm helping them. Na sio yeye, watu wengi wana ndoto kuwa mabilionea. I'm helping them. Nawasaidia. Huwezi kuwa tajiri namba 1 unazunguka na watu hawakupi challenge. Lazima uzunguke na watu ukifanya kitu ambia no, why this? Yaani wanakuquestion, unaitetea hoja yako na kuna muda unakubali hoja zao. Lakini ukizunguka na watu yes boss, yes boss, wanaogopa, you can't. Lazima upate challenge kwenye mawazo yako. Rabbil Alamina limepelekea mpaka Vunja Bei anakwenda kuzindua duka, hadi leo hajanipigia simu Vunja Bei. Hey, nakosa kazi ya Vunja Bei. Na aliniambia Vunja Bei mwanzo, aliniambia bwana nakupa kazi ya Morogoro kuja kuzindua duka nakupa milioni 5. Hadi sasa hivi sijaona, nikimpigia simu zangu Vunja Bei yapokei, kani post pale kanipiga bonge moja la biti, nimwambie tajiri Vunja Bei.
Nipige biti, nifanye lolote utakalofanya. Morogoro nakuja na hela utanipa. Yaani Morogoro nakwenda, nishaona tarehe imetangazwa tarehe 12. Si mmeona wote? Kasema tarehe 12. Nikwambie, weka mapolisi, eka Field Force, Morogoro nakuja, na ule Morogoro ni mji wangu. Na siwezi kuacha. Mimi familia yangu baada ya kutoka Kigoma kwa mimba ilienda Morogoro. Morogoro mji wangu, nakuja. Aniue. Anifanye nini chochote kwa sababu yeye ni tajiri na kaje mbali na tajiri. Hivi imagine mtu kama Vunja Bei mimi. Nakosa vipi kukaa naye karibu?
Hamna.
Vunja Bei alivyokuwa anauelewa akili ya biashara, nafikiri mimi sitaki kuwekeza kwenye biashara. Kwa hiyo lazima safari ya Morogoro niwepo. Atake, asitake.
Mastori za 254, home of hot stories.